Kisha tunakuwa nao pamoja na walau mmoja wapo basi anapata ile nafasi. Ina maana kama hawa wanafanya, si niwekeje hii, ina maana wanaokuja ni wakali sana. Jiandae.
Piga sana sana mshikamoni. Mimi jina nililopewa na wazazi bila kushirikishwa nikiwa mtoto waliamua sasa tukuniita Gospel Fanuel hayo, ila majina ya kutafutia chakula huku duniani naitwa Juan Force. Mimi ni mtoto kutoka familia tajiri au unaweza kuniita rich kid. Lakini ukweli kutokana na hali iliyoko hapa mbele, naomba tunaoe wazazi wangu. Mimi ni yatima jamani, sina wazazi. Kwa hiyo napochekesha naomba mcheke, mtakuwa mnafanya charity. Mbeya, karibuni sana Mbeya. Utajuaje huko Mbeya? Ukimwona mtu kila anapofika lami anafanya hivi, hapo ni Mbeya. Hata kumuuliza kwa unamwambia kushusha ni Mwanjelwa. Asanteni sana mnaofanya charity. Mnatufanya sisi yatima tuonekane hatujatengwa, dunia haijatutenga. Malezi ya watoto siku hizi yamekuwa ni ya ovyo sana ukilinganisha na zamani. Serikali inasema mtoto anatakiwa anyonye miezi 6, lakini mimi nasema mtoto anatakiwa anyonye mwezi mmoja tu. Kwa mfano kama mimi mamangu alinitelekeza nikiwa na wiki 2 tu akarudi shule. Ndio maana afya yangu iko hivi. Unaweza mkaona. Na kuna watu, hii kulea watu vibaya hivi ndio imesababisha kuna vijana wengi wa ovyo wenye mchango mdogo katika taifa. Huku mtaani. Kuna watu mbinguni Mungu alipokuwa anawaumba, aliwaumba waje kuwa chumvi ya ulimwengu. Lakini wamefika huku duniani, wamekuwa sukari ya warembo. Hiyo ndio changamoto. Mimi natokea Arusha. Ni Mchaga. Shida moja hapo kutokea Arusha ni kwamba kila mtu anaisigi. Mtu anayetokea Arusha ni mkorofi, anajua kupigana na kama havuti bangi anakula ugoro. Mimi bado. Yaani tofauti yangu na mwanaume wa ndani kwamba kila chips elfu shishibi. Sasa wanaoniponzaga ni rafiki zangu. Kuna siku tumeenda kucheza mpira, tumefika pale tumekuta uwanja umeshawaiwa. Wale watu 7 wako wamewahi uwanja. Sasa marafiki zangu wakaanza kuleta nao ugomvi. Wanaambia yaani nyie sisi hapa tutoki hata mtaka kupigana tunapigana tuogopi, tupo na chuga. Tupo na chuga. Yaani mimi nipigana na watu 7. Hata saa zingine unakuta nimetoka nje, tumetoka kuangalia mechi saa 6 usiku tunarudi. Na sahau kama wewe chuga ni msemeni mimi. Naambia wanangu hapa tuchukue bajaji. Hapa tunaweza tukakaa. Wewe unaogopa nini? Nani akukade wewe? Tuko na chuga wewe. Of course tuko na chuga, japo chuga mwenyewe sijui nani hapa. Ila tuko na chuga, sio na wasiwasi. Tanzania, Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961 chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Piga makofi kwa ajili ya hilo. Kuna watu wana wivu. Hata uhuru haupigi makofi. Ngoja nikwambie, umeshajiulizaga kwa mfano Nyerere angeoa Tanga? Sasa nikwambie kama Nyerere angepata msambaa wake huko, uhuru ningepata mwaka juzi kipindi cha corona. Haki ya nani? Mama yangu mzazi, Kiru nakwambia. Sasa ndo Nyerere ametoka usiku amechelewa kurudi, anarudi nyumbani anakuta Bi Fatuma kutoka Tanga Segera. Juli Juli la Azizi, watoka wapi saa hizi? Mie shakuandalia maji na kailiki ya poa, nimekupatia chakula cha poa, wewe watoka wapi saa hizi? Ah, mke wangu samani Fatuma, leo ndo siku tulikuwa tunaunganisha TANU na ZANU ili tuunde Chadema, Chadema samani. Tulikuwa tunaunganisha mimi na Abedi TANU na ZANU ili tuunde CCM ili tumtoe mkoloni madarakani. Wewe mtoto wa Kambarage wa Tanzania kweli wewe. Mkoloni wangaika naye wa nini? Pilipili swela ya kuashia ni wewe. Mkoloni katoka alikotoka huko kaja huko hangaika naye na karafuu, wewe hangaika naye. Ah, unajua mke wangu, hii nchi inatakiwa imilikiwe na wazawa, hii ardhi ni ya wazawa. Juli Juli, ardhi hii mchanga mtupu, hangaika nayo ardhi hii mchanga mtupu. Hebu niangalie. Msiniangalie sasa. Hebu niangalie. Waiona hii? Hii yote ardhi yako. Kwa hiyo tusingepata uhuru mwaka juzi. Naomba nimsikize brother na mimi, asanteni. Thank you for making us class. I love you.
Unaweza kumpa mic wewe na akasahau kila kitu. Ameonyesha mvi. Hawakupiga muziki kwa lengo la kuacha nafasi watu wapige makofi, lakini wangeweza kupiga. Karibu sana. Then tunaye mwenzie, naomba kwa upendo umuite wewe mwenyewe, ambaye watafanya pamoja, tutasikia halafu kutoka kwetu tutaona nani viatu vimetosha kweli kweli. Na ukibarikiwa naye, njoo mtie mkono wa baraka, itamtia moyo. Unaweza kumtaja jina? Kuwa huru, mtaje tu.
Brother Chekala.